Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia mwanadamu aongezeke na dunia ifanye nini? Ijazwe. Lakini mwanadamu anakuja na mpango kazi. Anasema mimi sitaki kutawanyika, sitaki kutawanyika. Natamani tujenge mnara ili tuendelee kukaa hapo hapo. Kwa hivi mwanadamu anakuja na mpango wa kupinga kusudi la Mungu. Ninaongea na wewe habari za unaketi katika baraza gani? Unaketi na kusimama katika baraza gani? Baraza la pili ni baraza la kupinga mpango wa Mungu. Na baraza hili wamekaa watu wengi waliookoka na ambao hawajaokoka. Ndiyo maana mtu akiwa anaimba, mtu mwingine anajilaumu, mtu mwingine anasema inakuwaje wewe uimbe vizuri mimi nisiimbe vizuri? Oh, kwani mimi nimetaka niimbe vizuri? Ni neema tu ambayo Bwana amenipa. Kama unafikiri ni jambo la kawaida, panda ukazibe basi nisiimbe vizuri. Mtu anajiuliza kwa nini Joash ni mchungaji? Huo uchungaji ungekuwa wangu. Sikiliza, usipingane na mpango wa Mungu. Mbingu zikipanga jambo lake, heshimu kile ambacho Mungu amekikusudia, kwa sababu usipoheshimu mpango wa Mungu, ukiwa mpinzani, ukikaa kwenye vikao vya kupinga kusudi la Mungu, ukiketi kwenye baraza la kukataa kile ambacho mbingu imekusudia kifanyike juu ya mtu, uwe na uhakika maisha yako kwanza ya duniani mbingu zitayafupisha. Kama unafikiri Natania, nenda ukamuulize ilikuwaje Farao. Nenda ukaulize hata Herode. Nenda ukaulize hata watu wengine. Jambo la kwanza ambalo Mungu ulifanya kwa watu wanaoketi katika baraza la kupinga kusudi la Mungu, kwamba mtoto wa fulani mbingu zimemwamini na zinasema huyu mtoto wa mama Hamisa ataolewa na waziri. Wewe unapojua ile issue, hata kama Bwana ameweka mafuta, unasema haiwezekani aolewe na waziri, nitafanya kila ninachojua mpaka asiolewe naye. Uwe na uhakika utapanda, utashuka, utainua mabega, ataolewa. Mbingu haziwezi kushindwa na wewe. Mbingu haziwezi kushindwa na wewe. Hakuna mahali mpango wa Bwana uliahirishwa kwa sababu kuna mtu amekataa. Kusudi la Mungu litasimama, lile la kibinadamu litavunjika tu. Haijalishi itakuwa ni miaka mingapi. Bwana hawezi kutishiwa, Bwana hawezi kusumbuliwa na watu wanaoketi kwenye mabaraza ya kukataa kusudi la Bwana. Mmemsikia mama askofu eh? Mama askofu upo? Mmemsikia alichotamka kwamba anakutahadharisha kuliko ukavimba na kupasuka kwa sababu ya mpango ambao Mungu aliutaka yeye mwenyewe ama aliupanga ili awe mama askofu. Ni heri umpende hata kama umpende. Haleluya, haleluya. Kwa sababu mbingu hazitaahirisha kwamba yeye asiwe mke wa askofu tena. Hazitaahirisha kwa sababu wewe hutaki. Unataka hautaki, mbingu zitasonga mbele na zitatimiza mpango wake tu. Oh haleluya. Oh haleluya. Unajua utakachokifanya baada ya huyo usiyemtaka kufanikiwa, hata kama ni siku ya ndoa, akiwa anacheza zile step unasema hata shera haikumkaa vizuri, utajua mwenyewe yeye ni siku yake, hiyo ni siku yake. Utaji JJ, watoto wa mjini wanasema utajiju, yeye anapeta. Ninakushauri ondoka kwenye baraza la kupinga mpango wa Mungu. Acha mbingu ziongoze maisha yako. Mbingu zikisema fulani awe kwenye nafasi fulani, oh, usikatae, usikasirike, mbingu zimemwamini huyo. Kama unaweza panda ukazibe. Muulize huyo jirani yako aliyezubaa, hivi haya maneno yanakuingia? Muulize hivyo hivyo. Okay, baraza la tatu. Baraza la tatu. Halo. Unanisikia sikia hivi? Baraza la mauaji. Baraza hili limetrend sana. Baraza hili pia lina wateja wengi, na hasa katika karne hii ya 21.
Limebahatika sana kukua kwa viwango vya juu. Leo hii tunashuhudia watu wanaenda kuzikwa. Sisi tunajua tunazika watu, kumbe tumezika magogo, watu walishapelekwa huko kuwa misukule. Lakini ngoja nikuambie, usininunie. Usininunie. Sikiliza, mauaji ninayoyaongea si mpaka kuua maisha ya mtu kwamba aondoke duniani. Ulimi wako unaweza ukaua. Maneno unayoyasema ni mauaji tosha. Maneno unayoyatamka ni mauaji tosha. Vipawa vya watu usivyotaka vikue ni mauaji tosha. Unafanya kila unaloliweza fulani asisikike katika kanisa. Nataka nikuambie, nataka nikuhakikishie, huwezi kuua kipawa cha mtu yeyote katika nyumba ya Bwana kama mbingu zimekusudia. Yeye hatakufa, utakufa wewe. Hivi mnanisikia ninachokisema? Ndio maana mama aliposema tumuombee askofu, mimi niliomba kwa kumheshimu, lakini ninachojua hakuna uchawi unaoweza ukafanya chochote Kizenga. Hata leo nimeongea naye ananiambia yeye ni mzima wa afya na kazi inaendelea. Huwezi kuua kipawa kilichowekwa ndani ya mtu, na mtu hawezi kufa kama kusudi la Bwana halijakusudiwa huyo mtu aondoke. Haiwezekani. Nafikiri hata picha ingepigwa.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.